Taarifa ya tuzo za mwezi wa kwanza zimetolewa tuzo za mwezi wa kwanza na tuweke vizuri namna ambavyo mambo yalivyo. Alafu utanikumbusha hii kutokea huwa ni mara chache sana Ramadhani kutokea kwa kitu ambacho kimetokea kwenye hizi tuzo za mwezi wa kwanza. Mchezaji bora amekuwa ni William Edgar kutoka Dodoma Jiji. Huyo amecheza michezo minne ya mwezi wa kwanza, amefunga magoli matatu, amecheza dakika 341. Goal per game, kwa maana kufunga goli kwenye kila mechi ana asilimia 0.75. Huyo ni William Edgar ambaye ameonekana kuwa ni mchezaji hatari kwenye upande wa Dodoma Jiji kwenye mwezi Januari. Nafikiri amefunga zaidi ya michezo mitatu mfululizo anafunga.
Michezo minne kafunga goli tatu kwenye mwezi wa kwanza.
Okay.
Huu mwezi wa pili kafunga goli moja tayari.
Okay, kwa hiyo amekuwa na consistency nzuri ndani ya michezo minne wanafunga magoli matatu, ni performance kubwa sana. Lakini kocha wa mwezi Januari ni kocha wa Yanga Pedro Goncalves ambaye huyu amekuwa kocha bora akicheza michezo miwili akishinda michezo yote akifunga magoli 9, yeye akikonsidi goli moja mwezi wa kwanza. Nafikiri goli ambalo liruhusu Yanga ilikuwa mchezo gani ambao Yanga aliruhusu goli dhidi ya Mashujaa, eh?
Dhidi ya Dodoma akifungwa na Edgar William.
Okay, William Edgar, yes. Tuzo zimekaa hivyo. Kocha bora ni wa Yanga, mchezaji bora kutoka Dodoma Jiji, meneja wa uwanja ni kutoka uwanja wa Dodoma Jiji ni Hussein Muonda ambaye amekuwa meneja bora wa uwanja. Bila shaka huu utakuwa ni uwanja wa Jamhuri Dodoma. Hapa kwenye uwanja kuna doubt ama vipi?
Uwanja kwa viwanja ambavyo vimechezewa michezo ya ligi kuu, uwanja wa Dodoma haustahili kushinda tuzo.
Okay.
Haustahili. Meja Jenerali Isamuhyo umechezewa michezo ya ligi kuu tena kwa vilabu viwili, wako JKT, wako na Simba, kwa hiyo hata wingi wa mechi unachezwa pale, japokuwa uwanja wa Dodoma pia ulikuwa unatumiwa na Tanzania Prisons ambao wamerejea Mbeya, si ndio?
Nafikiri ustahili hata huo. Okay. Yeah, sahihi.
Kwa hiyo kwangu mimi haukustahili. Na hata kwenye tuzo ya kocha bora na mchezaji bora pia kuna shughuli.
Okay. Kuna shughuli, eh?
Kocha bora Pedro kacheza michezo miwili kashinda wote.
Okay.
Kashinda kwa asilimia mia moja.
Yeah, akashinda yote. Asilimia 100, okay.
Amescore magoli 9.
Goli 9, ameruhusu goli moja, yes.
Ameruhusu goli moja. Takwimu zinambeba.
Yeah, sahihi.
Michezo michache kashinda kwa asilimia mia kwa idadi kubwa ya magoli.
Kashinda kwa asilimia 100. Yeah, sahihi.
Edgar William michezo minne magoli matatu.
Magoli matatu. Yeah.
Kuna mchezaji wa Yanga Pedu nani,
Okay. Pacome. Depu.
nanili Depu. Umeona Depu.
Aurelio. Yeah.
Depu michezo miwili kafunga magoli matatu, assist moja.
Okay. Magoli matatu na assist. Bwana we.
Kacheza dakika chache kuliko Edgar William. Kwa hiyo yeye alihitaji muda mdogo kufanya mambo makubwa, na Edgar William alihitaji dakika nyingi kufanya mambo makubwa.
Bwana we. Okay. Okay.
Kwa maana hiyo hizi tuzo zote mbili zistahili kwenda Young Africans.
Okay.
Lakini pia kwa upande wa ligi ya wanawake, tuzo ya mwezi wa kwanza amepata, ya mwezi wa 12 amepata Musa Mgosi, zimetoka pamoja Musa Mgosi, na mchezaji aliyepata ni mchezaji kutoka JKT Tanzania, jina nimelisahau.
Okay. Yeah. Okay.
Mchezaji kocha bora wa mwezi wa kwanza amepewa Edna Lema, na mchezaji bora amepewa yule mshambuliaji wako anaitwa nani yule kutoka Rwanda, Janine.
Okay. Wanawake. Janine. Mkanda Isenga.
Ndo yeye amestahili, wamestahili kwa kitu ambacho walikifanya.
Amestahili. Walikifanya. Okay.
Yule amefunga paka goli 5 peke yake kwenye mchezo mmoja, si ndio?
Yeah, sahihi. Takurudisha nyuma Ramadhani tuweke vizuri. Ulichokizungumza ulikuwa sahihi kwamba William Edgar kamshinda Fabrice Ngoi ambaye naye alikuwa na performance nzuri akiwa na Namungo, alafu kamshinda Raudio kwa maana ya Depu wa Young Africans.
Namungo. Depu.
Inawezekana pia hii tuzo ya William Edgar ikawa na shida kidogo.
Sio ikawa kubwa.
Ina shida pia sababu Depu kacheza michezo nafikiri ni miwili, kashifunga magoli matatu na assist moja.
Kahusika magoli.
Magoli manne,
William Edgar michezo minne kahusika na magoli.
magoli matatu.
Umeona?
Yeah. Kwa hiyo pia hii pia inaweza ina doubt. Labda kwa Ngoi Sina uhakika kwamba ndani ya mwezi mmoja.
Yaani hata ukipunguza au ukipunguza nini, ukipunguza alama maxi kwenye yani goli la penati ulipunguzia alama labda lisipate 10% lipate 5%, bado namba zinambeba Depu, ambao pia Fabrice Ngoi wa Ngoi pia aliscore goli la penalty, ndio?
Okay. Yeah. Okay, watalingana. Depo, okay. Okay.
Kwa hiyo bado namba zinambeba nani? Zinambeba Depu.
Bwana we.
Lakini pia Pedro ameweka rekodi, ameshinda tuzo hii back to back.
Okay, Goncalves.
Kashinda mwezi wa 12, kashinda mwezi wa kwanza, na huu mwezi wa pili tuko tarehe hizi bado japokuwa Yanga achezi mchezo wote mpaka mchezo wake wa klabu bingwa.
Okay. Leo tarehe 10, tarehe 10 mwezi wa pili. Bwana we.
Kama kuelekea mwisho wa mwezi huu Yanga atacheza michezo mitatu,
Okay.
Pedro anaenda kuchukua tena tuzo hii kwa mwezi mwingine, kwa sababu simuona kumsimamisha Yanga mpaka tarehe 1 mwezi wa tatu ambapo watakwenda kukutana Simba na Yanga.
Okay. Okay. Hey, na Yanga. Okay.
Umeona eh?
Bana Ramadhani, kuna siku tulikaa hapa tukadiscuss kuhusiana na hizi tuzo namna ambavyo zinatolewa. Kama Yanga mwezi wa pili hatacheza mchezo, nafikiri Simba atacheza dhidi ya KMC, KMC kitu kama hicho.
Kesho kutwa dhidi ya KMC.
Mimi naona kuna namna ambavyo haya mambo hayakwendi sawa. Sijajua upande wako, lakini kama wangekuwa wanafanya hivi mwezi wa pili wacheze timu kama ni mechi mbili au tatu zipangwe bwana, Yanga watacheza michezo miwili, Dodoma watacheza michezo miwili, Simba michezo miwili, Azam michezo miwili, ili yule ambaye anatafutwa kwenye mchezaji bora wa mwezi hao atafute kwenye ndani ya mechi mbili ambazo zimechezwa na kila timu ambayo inashiriki ligi kuu soka Tanzania bara na upande wa NBC Championship na pengine na ligi mbalimbali wanawake na hivyo na vitu kama hivyo.
Walijaribu wiki iloisha, wiki moja na nusu iloisha.
Okay.
Simba alikuwa na game ya ligi kuu na Yanga alikuwa na game ya ligi kuu. Singida alikuwa na game, Azam alikuwa na game, si ndio eh?
Yeah.
Lakini hii wiki tena inaonekana Yanga hatakuwa na game ila Simba ana game.
Ana game, yes.
Labda Yanga na mechi yake ni special zaidi kwa sababu Yanga ni anaenda kucheza pata potea.
Okay. Ah, okay.
Yani kwamba Yanga akipata matokeo bora kwenye mchezo wake wa mwisho, alafu FAR Rabat ya mkute ya kumkuta Yanga anakwenda kufuzu. Ndio maana baba Yanga amepewa huo special, lakini Simba Sports Club ataubonda hapa katikati ya wiki na ataubonda mwisho wa wiki siku ya Jumamosi kwenda kumalizia mchezo wake wa mwisho.
Okay. Okay. Bana we dhidi ya Stade Malien. Bwana sawa, hiyo ni tuzo za mwezi wa kwanza ambazo zimetolewa. Nafikiri pia tumeweka vizuri takwimu zilivyo. Tugeukie upande wa ligi kuu.
Wewe mwananchi wa Tabora unayetafuta duka la vifaa vya umeme, wapi vinapatikana? Basi nenda moja kwa moja Mnawe Enterprises. Wamefungua duka jipya la kuuza vifaa vya umeme wa majumbani na viwandani. Wanauza jumla na rejareja. Wamekuja na punguzo kubwa la vifaa vya umeme. Extension ya shilingi 10,000 watakuuzia shilingi 4,000. Switch flash ya 1 gang ya 1500 watakuuzia shilingi 900 tu. Earth ya shilingi 10,000 watakuuzia shilingi 6,000. Conduct pipe ya shilingi 1500 watakuuzia kwa shilingi 1,000. Square box shilingi 400. Najua maduka yapo mengi, lakini Mnawe Enterprises ndio suluhisho na mkombozi wa vifaa vya umeme mkoani Tabora. Bei zao ni nafuu mno. Fika ofisi zao zilizopo mtaa wa Gongoni, jirani na Changamoto, au wapigie simu namba 0768733657. Wana Tabora, twendeni tukanunue vifaa vya umeme kwa bei ya punguzo, sawa na bure, kwenye duka jipya la Mnawe Enterprises maeneo ya Gongoni.